Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma nawayna at-ta'lima wa ta'alluma wal-istifada wal-ifada والحث على تمسك بكتاب الله وسنة الرسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير وابتغاء مرضاتك وفضلك وقربك ورجائك وثوابك يا رب العالمين. أما بعد، Ndugu wapenzi wanadarsa, ndugu waumini, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuleta dua ya utangulizi, baada ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa tuseme vile Mwenyezi Mungu anavyopanga ndivyo inavyokuwa. Tumetoka na mapema kufika hapo kati mbele tukapata pancha, ikabidi tena tuhangaike kutafuta sehemu ya kutia upepo. Kwa hiyo hayo ni mazingira yaliyotukuta, lakini kwa sababu tunasoma akida tukajua wakati huu ndo wakati wake wa kusoma darasa hii, sivyo vile tulivyokuwa tukitaka sisi, ni vile anavyotaka Mungu ndivyo inavyokuwa. Darasa yetu wiki iliyopita tuliishia katika aya ya Surati Zumar aya 9. Hatukuimaliza vizuri. Tunaweza tukarudi kidogo sehemu yenye ushahidi pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Je, wanalingana? Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambie umma wake, je, wana usawa? Wanalingana wale waliokuwa wataalamu na wale ambao wasiokuwa wataalamu? Haraka haraka jawabu la watu wote tukiulizwa swala hili tutasema hawalingani. Tulirudi tukachambua alladhina ya'lamun, tukawazungumza vyema ipasavyo, na tukarudi tukasema walladhina la ya'lamun, tukawazungumza wale ambao sio watambuzi, tukawagawa wamegawika sehemu mbili. Nani anakumbuka au tunakumbuka sote? Kwanza jina lao wale wasiotambua wanaitwa nani? Aiwa, kuna jahal bimaana jahilun, hunaka jahilun basit wa jahilun murakkabun. Nikazitolea mifano kama tuko kwenye darasa ya watoto wadogo, vipi inakuwa basit, vipi inakuwa murakkabun. Lakini itazameni hii aya inasema alladhina ya'lamun, alafu ikaja walladhina la ya'lamun. Imekuja kwa jamu moja kwa moja, ismul mausul ya jamu, na hiyo ismul mausul sio mushtarak, khasun, sio mushtarak, ni khususia. Kwa hiyo ismul mausul ujaji wake huu imekuja kwa wingi, tena ni specially, maana yake ni katika maarifi sita. Watu wa nahwu wanazungumza maarif sita. Katika zile maarifa sita hazina kupepesa, ziko wazi. Inataka kuashiria, nitakuja na neno zito mno, na ndivyo ilivyo, ndo taaluma inavyozungumza. Vyovyote awavyo mwanadamu, ndo maana ya ujaji kuwa ni maarifa Na imekuja kwa jamu. Vyovyote iwavyo mwanadamu haepuki kuwa na sifa ngapi? Mbili. Hizo sifa mpaka atakufa nazo. Sifa ya kwanza alimun, sifa ya pili jahilun. Ile ya juzi nilivyozichambua, nimechambua kama tulivyokwenda, lakini bado muda ulikuwa ni dhiki, tukakamilishia tukaishia hapa hapa. Mwanadamu anazo sifa mbili. Qad ya'rif mas'alatan wala ya'rif ukhra. Kuna wakati anajua mas'ala mmoja, section yake, takhasusi yake, specialize yake, huku ataitwa ni alimun. Ukija ukimchukua ukampeleka hata kutengeneza rikwama, hii rikwama ya kusukuma kwa mikono hii unatembea, atashindwa kutengeneza, fahuwa jahilun fi hadha almakan. Mafhumu wala ghairi mafhumun. Sasa tunapoizungumza, Mtume anaambiwa awaambie umma wake, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Ina maana hiyo hawalingani, na asije mtu akajikweza akasema yeye ni alimu fi mas'alatihi faqat, amma fi al-ukhra huwa jahilun. Unaweza ukawa wewe ni mtaalamu wa kutengeneza mitaala ya taaluma katika karia yako. Kuna panali, zile panali wilaya hadi wilaya zinakuwa na muratibun anayeratibu ile taaluma. Kama wilaya fulani ni mtu fulani, lakini yule yule ukamchukua ukampeleka hata kukamata bandage na kuikata bandage, anaichafua bandage ya kidonda au ya kipele kidogo, kwa sababu sio specialize yake. Lakini ukimpeleka katika mitaala yeye anakuwa vipi? Ni mtaalamu, ataitwa alimu. Ukimpeleka huko ataitwa nani? Jahilun. Kwa hiyo tusije tukashituka haya maneno kuita huyu alimu hapa pakawa pana jahil. Likulli shakhsin lahu sifatan, likulli shakhsin lahu sifatan. Sifatu al-ula al-alim wa sifatu thaniya al-jahil. Yakunu aliman fi mas'alati ma wa yakunu jahilan fi mas'alatin ukhra. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama, aya hii ilikuwa inazungumza kuhusu mambo ya kutumia akili katika masala ya utaalamu na kutokuwa mtaalamu. Akaambiwa, waambie hawa umma wako na wahubiria masahaba wako na wale ambao hii inaingia katika ummatu da'wa wa ummatul ijaba, wote aliyekuwepo ndani ya Uislamu na yule ambaye hayupo ndani ya Uislamu. Anaambiwa jawabu hili, swala hili anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mwenyezi Mungu, qul, waambie, sema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Akamalizia na kijipande cha aya mwisho, na hapo ndo penye ushahidi, innama yatadhakkaru ulul albab, wale wenye akili, dhawil uqul, hum alladhina yatadhakkarun, hum alladhina sayarifuna hunaka farqun baina alimi wa ghairu alimin, baina alim wa baina ghairi alimin, anayetambua na yule asiyetambua, watajua swala hili wale wenye akili. Sasa kwa sababu tuko katika manzilatul aql fil Islam, hii maadama aya hii pia na yenyewe inazungumza kuhusu akili, zinazidi kuwa aya nyingi zenye kunena kuhusu akili, ndo ubora wa akili ndani ya Uislamu. Lakini tutakuja kuiona ina pahala gani. Aya tatu, Itakuwa ni ya nne hapo. Aya ya kwanza ilizungumza liulinnuha, inna fi dhalika la ayati liulinnuha, ilipokuwa inazungumza katika nyumati zilizohilikishwa, wakaambiwa watakaokuwa na ukumbuko wa hili suala wale wenye akili, ulinnuha zawil uqul. Ikaja kwa suala zima la kukumbuka neema ya vile vinavyomea vile, tukajaribu kugusa watu wa mazingira kuhusu hivi vyakula. Mwisho wakaja wakamalizia kwa liman kana lahu qalbun dhukra almakani wa iradatu dhukra almahalli wa iradatu shay'un. Imetajwa pahala inapokaa akili. Nikakwambieni wanatofautiana wanawachuoni. Wapo waliosema je, akili mahala pake ni wapi? Kwenye moyo au kichwani kwenye ubongo? Wachache ndio wanasema kichwani kwenye ubongo. Jamhurul ulama wanasema mahallu al-aqli fi al-qalbi, mahallu al-aqli fi al-qalbi. Wa hunaka adilla idda kathira. Kwa hiyo ilizungumzwa hii aliposema inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Aya pili ikazungumza kuhusu mimea, vyakula, nabatat. Na hii aya ya tatu tunayozungumza hapa ikazungumza kuhusu utaalamu, wenye utaalamu na wale wasiokuwa na utaalamu, lakini yote ikaenda ikamaliziwa kwenye akili. Aya ya nne, na watamalizia hapo hapo katika kitabu chetu hiki, waqala ta'ala inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun. Hapa imeandikwa surati Ra'd aya 9, lakini inavyoonyesha ni surati Nahli aya ya 21. Aya 21. Sijui kama tuko hadhiri eh? Mkifunua misahafu hii mtaona imeandikwa Ra'd 9. Haraka haraka funueni Ra'd 9, kweli ipo? Naam. Naam. Surat An-Nahl 21 أظن. أيوة. انظروا الرعد بسرعة. رأيتها يا شيخ خميس؟ رأيتها؟ أيوة. آية 9 رعد. Haipo. أيوة haipo aya 9. Hii sura An-Nahl. Shukua Sheikh Suleiman. Samahani kwa kusoma. Radi ghairi hadha. Radi ngapi umepata hiyo? Sheikh Khamis. Radi ngapi? Tazameni Radi 9. Naam. Naam. Lidhan huna khata, khata matba'iyya. أيوة هنا خطأ مطبعية، ليس الرعد 9 بل هذا النحل. Tumefahamiana mashekhe? Basi tuendelee. Umeona Nahl? Tazama 21 hebu. Tazameni Nahl, Nahl. Aha. Nenda mbele basi, nenda mbele. Hiyo ni ya Nahl hiyo. Sio Radi 9 hiyo. Ufunuaji wetu si wepesi. Naam. Aha. Aha. Inna fi dhalika la ayati liqaumi yaqilun. Aha, nenda mbele ukikosa let. Let.
Radi si radi hiyo. Hiyo si radi, ni nahli hiyo. Naam. Aya kam? Aha, umekuta nini? Inna fi dhalika laayati liqaumin yaqilun. Shamisi, tumia chombo hicho.
Sasa utaipata
Ha?
inshallah.
Surati Ra'd aya 4, sio ya 9. Ra'd 4 ya 4 ya 4 barabara. Basi imekosewa kuandikwa aya 9. Tumefahamiana eh? Ra'd aya uhakika umeiona aya 4. Tayeb. Sasa basi imekosewa, matbaia wameandika aya 9 sio aya. Tumefahamiana mashekhe? Tayeb. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Hakika katika hii dhalika inarejeshwa nyuma, ilikuwa inazungumza kuhusu mambo ya astronomy, mambo ya nyota, mambo inazungumza mambo ya anga. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Mwisho ikaenda ikaegeshwa kwamba hayo tunayozungumza hayo ni muujiza liqaumi yaqiluna, kwa wale wanaoweza kutumia akili zao. Tuko hadri eh? Kwa hiyo aya ya 4 hii nayo pia vile vile inazungumza anga na nyota, lakini bado ikaja ikaegeshwa kutumia nini? Kutumia akili. Hapa ndio ikatajwa sarahatan la ayatin liqaumi yaqilun, ni muujiza au ni miujiza hii liqaumi yaqilun, kwa kaumu wale wanaotumia akili zao, wale wanaotumia vyema akili zao. Tuko hadri eh? Kwa hiyo katika matukio tofauti tofauti bado akili imetakiwa ifanye nini? Ifanye kazi, itumike. Wa ayatu kathira bayyana Allahu fika fadlul aqli waj'alahu manatu taklifi wa alatu tadabburi wa tafakkurin. Aya chungu nzima, aya nyingi sana kabainisha Allah subhanahu wa ta'ala ubora wa akili. Maana yake zote hizi na kutumiwa akili katika aya, katika matukio tofauti tofauti, inataka kuonyeshwa ubora wa akili. Bali akili waja'alahu manata taklifi, akajalia ndo taklifi inakolazimishwa, inakoegeshwa. Kama feni tunaweza kuziegesha juu ya sakafu yetu hii, basi tutambue na taklifu. Ukisikia mtu ni mukallafun, ni mukallafu wa mambo ya ibadati na mambo mengine, ujue taklifi yake ilikofungiwa, ilikoegeshwa, ilikolazimishwa ni kwenye akili. Qalilan kama alamatu albulugh inda an-nisa alamatan usulu 9 sinin qamariya, usulu 9 sinin qamariya, au an tara annaha tadhhak, an tara annaha tadhhak, tara adata, mafhumu wal ghair mafhumun. Amma lirrajuli thalatha imbat ash-sha'r al-ana wal-ibtin.
Kuota nywele za kinena na kwapa, alama ya kwanza kwa mwanamume. Ya pili, annahu yara fi llaili yankiha, yahtalim fi llail, yara madha, anaona anaoa. Alama ya tatu, usulu 15 sana kamaria, kufika miaka 15 kwa mwanamume. Ana alama ngapi? Tatu. Huna naqulu khalas asbaha hadha shakhsun mukallafan, amekuwa hapa sasa ni mukallaf wa kufanya mambo ya ibadati, si ndio jamani? Akishakuwa ni mukallafun, maana yake ataulizwa chochote anachokifanya. Kama atafanya jema ataulizwa, kama atafanya baya ataulizwa, na ataandikiwa malipo yake. Inabakia sasa hii luzumu iliyokuwepo hapa na taklifi hii inatazamwa al-aqlun. Idha asbaha shakhsun balighan ghairu aqilin la laysa lahu manatu taklif, laysa lahu manatu taklif. Wa idha asbaha shakhsun balighan aqilan yakunu lahu manatu taklif. Kwa hiyo ndo wakasema wanachuoni hapa, waja'alahu manata taklif. Hapa ndo pahala inapofungiwa taklif, kwa kuwa yeye ni baligh, ni balighun aqilun. Akiwa ni balighun ghairu aqilin la yujad manatu taklif. Kwa hiyo kwenye akili ndo inapofungwa nini, hata ile kulfa ya mtu kuwa analazimika na ibada. Ndo ukaona wako matahira wamefikisha miaka 9 wa kike, wamefikisha miaka 15 wa kiume, wameota nywele zote, alama zote zimethibiti, lakini hawana taklif kwa sababu ni tahira, hana akili, safihun laysa lahu aql. Kwa hiyo hapa hafanyi nini? Hana taklif. Kwa hiyo akili imejaliwa, waja'alahu manata taklif, akili ikajaliwa kuwa ndo chombo kinachofungamanishwa na ile kulfa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kabinai wal abwab wal madara wama ashbaha dhalika. Kama jengo ili liwe jengo, basi tofali, milango ndo likamilike na madirisha. Hata tukitazama jengo letu ili lisimame kamili, yamefungamana nini na nini? Tofali inalazimiana na milango, milango inalazimiana na tofali na nguzo, seruji zinalazimiana, jengo likakamilika. Kwa hiyo akili inalazimiana na masala ya taklif, ili mtu awe ni mukallaf, apate kuwa ni masul wa kuulizwa mambo ya ibada. Waja'alahu manata taklif wa alata tadabburin, na ndo chombo pekee. Kama sisi tunaweza kusafiri kwenda Dar es Salaam kutumia ndege na kutumia boti, chombo kinachotuvusha hapa kufika Dar es Salaam, basi chombo peke yake kinachotuvusha sisi katika kufikiria ni akili. Wajalahu alata tadabburin, wakajalia ni chombo cha nini? Cha kuweza kufikiria. Na ndio kwa maana ukaona tukaambiwa inna fi dhalika laayatin liuli nuha, tukaambiwa inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb. Pia akasema innama yatadhakkaru ulul albab, akasema inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Aql, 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 aql. Katika sehemu zote nne tulizoona zimefunganishwa mambo haya, yamefungamanishwa na akili, yamefungwa kwenye akili. Hii yote inaonyesha ubora wa akili. Wajalahu manata taklif wa alata tadabburi wa tafakkurin, ndo chombo pekee cha kuleta fikra, cha kufikiria. Una tatizo, kuna pahala unakwama, lipeleke kwenye akili, ufikirie usalama wake uko vipi na hatima yake ya swala hilo liko vipi. Falaqlu ni'matun Ni'matun imtanna Allahu biha ala al-insan liyamiza bihi al-khabitha min at-tayyib wad-darra min an-nafi'i wal-ghatha min as-samin wal-haqqa min al-batil. Akili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ni neema. Neema tumepewa nyingi sana. Siha yetu, afya zetu, viungo vyetu, jawarih zote ni neema, ndani yake ikiwepo akili. Ndio ikadokolewa akili katika zile neema alizopewa mwanadamu, ikazungumzwa hii ni neema miongoni mwa ni'amillahi subhanahu wa ta'ala. Imtanna Allahu al-insana, ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizomneemesha mwanadamu. Lakini neema hii liyamiza bihi al-khabitha min at-tayyib, ili aweze kupambanua lililokuwa baya, al-khabitha al-qabiha. Al-khabitha maana al-qabiha, al-khabitha baya, chafu, min at-tayyib. At-tayyib jamil, hasan, mumtaz, zah. Kinachopambanua hili ni baya, hili ni zuri ni akili, na ndiyo inayopambanua pia vile vile yenye madhara, wadhara minan nafi'i, kujua hii haya ni manufaa, haya ni madhara. Walghatha min as-samin, alghatha bimaana hazil, ilokuwa imekonda kutokamana na ile ilionenepa. Ukienda sokoni unataka kufanya udhiya, unakwenda kuchagua mnyama aliyokuwa mzuri, wadhabhi fil udhiya, unapambanua kutumia nini? Kweli macho yanaona wanyama hawa hapa wanachunga, nataka kununua kondoo, nataka kununua mbuzi, kumjua huyu kakonda, huyu kanenepa. Kitu gani kinachopambanua? Akili. Macho yakiona pap, huyu hapa ilghanam anaonekanika ni mzuri. Akili inapewa taarifa na hasatu min alhawas, jicho linatoa hisia miongoni mwa vitoa hisia, napeleka kwa nani? Kwenye moyo. Moyo unasema ama kweli mbuzi huyu ni mzuri sana wa udhiya, hajakonda, ni mnene. Akili inasema barabara. Akili ndio inayopasisha, akili ndio inayoweza kupambanua ikasema huyu ni mzuri. Moyo unakubali mara ya pili, unasema ni kweli akili unavyozungumza huyu mzuri. Kwa hiyo mimi natoa hata kama ni 120,000, 140,000 natoa. Ni neema aliyojaliwa mwanadamu, liumiza bihi alkhabitha min at-tayyib wad-darra min an-nafi wal-ghatha min as-samin wal-haqqa min al-batil. Pia kuweza kuijua hii ni haki na hii ni batili. Kuna kitu hapa tuweze kuzinduka sana. Mtu akishakuwa ni balighe, ana akili, usije ukawa unamdanganya kwa sababu wewe ni bosi. Usije ukawa unamdanganya kwa sababu wewe una madaraka kwenye taasisi. Usije ukawa unamdanganya kwa sababu wewe una uongozi katika msikiti au katika skuli au katika kazi kwenye dukani, ukawa unamdanganya. Abadan, anakuvumilia tu, lakini anafahamu kwa dhati kabisa huyu bosi ananidanganya kwa sababu mie ni dhalili, acha nidhalalike namtegemea yeye, lakini siku nikikamata mimi mkononi, nikipata kazi yangu namwacha huyu. Kwa hiyo hadanganywi mtu yule ambaye eshakuwa mumayiz, hususan amekuwa ni baligh, balighun aqilun, hadanganywi. Usije ukaona unamdanganya, unajidanganya wewe. Usije ukaona unamuibia, unajiibia wewe. Hata yale mawazo yale unajiibia, kwa sababu huyu ashakuwa kuna neema huwezi kuinyakua wewe, kapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye inamfanya yeye awe anakugundua wewe nyenendo zako zote, anakuvumilia tu.
Itafika siku utaona ukipata mwenye adabu anaondoka tu kiutaratibu, ukipata asiyokuwa na adabu anakuambia bosi, ulivyokuwa unafanya tarehe fulani ulinifanyia hivi, tarehe fulani ulinifanyia hivi, tarehe fulani ulinifanyia hivi. Anakuacha na majonzi ya moyo, unaweza ukafa kihoro, unaweza ukafa kihoro. Kumbe yote haya alikuwa akiyajua, sio alikuwa akiyajua. Maadama ni balighun aqilun, anatambua kutumia hii neema aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mawaqifu nasi min al-aqli, misimamo ya watu kuhusiana na akili. Hapa mawaqifu nnas, huna yatakallamu ghairu almuslimina faqat, bal yadkhuluna ghairu almuslimina walmuslimun, yadkhuluna man wa man, muslimuna wa ghairu almuslimina. Alaysa an-nasara an-nasu? Alaysa almuslimuna an-nasu? Alaysa al-yahudu an-nasu? Alaysa al-majusu an-nasu? Alladhina yabuduna an-nara min al-hunud hatta huna fi Zanzibar, sio watu wale. Lidhan mawaqifu an-nasi fi al-aqli, misimamo ya watu katika akili, misimamo ya watu katika akili. Cha kwanza tumeonyeshwa Allah subhanahu wa ta'ala jinsi anavyoisifu akili au jinsi alivyoegesha mambo mazuri mazuri au mambo ya dhikra au mambo ya ukumbuko kwenye akili. Sasa hivi hawa wanaotusomesha katika kitabu chao wanataka waonyeshe, je, watu wakweje nao hawa viumbe wana misimamo gani kuhusu akili? Wamezungumza sehemu mbili, mawqiful jumudi wat-ta'til. Kuna misimamo mikavu mikavu, haikui sawa sawa na zile tulozungumza juzi kule jufau al-yahudi, jufau al-yahudi. Kwa hiyo kitu jumudu min jamada, kikavu. Hii meza tukisafiri sote hapa twende London miaka 10 hii meza hii, alafu bahati nzuri kakaa sehemu nzuri kama hapa msikitini, isipate kuliwa na mchwa, isiliwe na mchwa. Tukirudi baada ya miaka 10 sisi tushazeeka, tumekuwa vikongwe, watu wazima kabisa, tunatembea na mkongojo. Hii meza iko hapa hapa, urefu wake hii kama ilivyo na upana wake kama ilivyo. Maana yake jamid, haikui hii jumud. Kwa hiyo katika akili kuna watu mawqifuhum au mawqifuhum aljumud wat-ta'til, yamemalizika. Hii ta'tili ni masdari ya attala, attala yu'attilu, attil, mu'attilu, mu'attalu, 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 ta'til. Attala. Ya akhi alkarim, ana adhhab ila suq, lakin ma dhalika ta'attalat darajati, atamanna an urafiq fi sayaratika ma'ak. Chombo changu hiki maringi mawili khalas, kimekwama, kimeharibika hapa, naomba mimi tufatana na wewe kwenye gari yako mpaka Mwanakwerekwe. Kwa hiyo atala, hakifanyi kazi. Kwa hiyo hizi mbao hizi khashab mina shajara zinatokamana na mti, mti ulikuwa uko hai. Kwa hiyo ulipokatwa mti kutengenezwa mbao, khalas zikawa ni jamid, atalat, zimekwisha kazi yake kukua, zimebakia hivi hivi zilivyo, hata kama miaka mingapi. Hii ni min al-jumud wa ta'til. Kwa hiyo zimemalizika kazi yake ya kukua, zimeharibika tayari. Na hasa pale zilipoharibika pia vile vile, kama mtu ulikuwa ni mrefu ukakatwa vikao vipisi, alafu vikagongwa misumari, alafu tena vikao ndo basi tena hatuwezi kuvirejesha kuwa mti hivi. Ta'til min attala, tayari uharibifu umeingia kwa mti, mti huo haurudi kuwa hai. Kwa hiyo katika misimamo ya watu kuhusu akili, wako wana misimamo mawqifun aljumudi wat-ta'til.
Imekauka, haikui kabisa na haifanyi kazi kabisa. Hatta innahu la yuqima lihadha al-aqli waznan wala yastakhdimuhu fi tadabburin malakuti llahi wan-nadhri fi ayatihi, mpaka wamefikia katika kisimamo cha akili ya mtu wa aina hii iliyokuwa kavu, haifanyi kazi, haiwezi kupimishwa, haina mizani wala haitumiwi katika kuleta fikra ya ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, fi tadabburi malakuti llah, katika kufikiria ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kam al-buhur au kam min al-buhur, kam min al-a'rad, kam min as-samawat. Mwenye akili iliyokuwa kavu hawezi kuvifikiria. Vingapi vinavyotoka nchi kavu, vingapi vinavyotoka baharini, bahari ziko ngapi, ardhi ziko ngapi, mbingu ziko ngapi? Kwa hiyo akili zilizokuwa zimekauka, hazifanyi kazi, haziwezi hata kutumika katika kufikiria ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadhri fi ayatihi, na kutazama aya za kitabu cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ayatihi, ayati laki subhanahu wa ta'ala fi kitabi القرآن الكريم. قال تعالى: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. Allah anasema basi tutawaonyesha miujiza yetu katika dunia ya mbali kabisa, katika miji ya mbali kabisa, pia na katika nafsi zao. Wakasema katika miji ya Makka au katika watu wa Makka, ilipokuwa inashuka Qur'ani, wakawa wanafanya nini? Wanaikataa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema tutawaonyesha wao katika miji ya mbali, katika dunia ya mbali, katika watu wa mbali, pia na katika miji ya hapa hapa Makka, au na katika watu wa hapa hapa Makka, au katika nafsi zao za watu wa Makka, mpaka hatta yatabayana lahum annahu alhaqa, mpaka waje kubaini ya kwamba huu Uislamu unaohubiriwa, hii dini ni dini ya haki, au ya kwamba hii dini inatoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awalam yakfi bi rabbika, haitoshi kwa Mungu wako wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu ala kulli shay'in shahid, ya kwamba anawaona wao, anawadiriki wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala macho yetu hayamdiriki yeye, lakini yeye anawadiriki kila moja. Bali si hivyo tu, anatutambua sisi kuliko sisi wenyewe tunavyojitambua katika miili yetu. Ukiniuliza hapa katika mshipa wangu wa shingo mimi, Adam, sema hapa una mishipa mingapi hapa shingoni? Siwezi kutoa jawabu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyetuumba, anatambua vyema na mishipa mingapi na mshipa gani akinibana mimi sina jeuri, sina ujanja, naanza kunesanesa hapa, mnizoe, mninyanyue kunipeleka hospitali. Hiyo ni misimamo ya watu wa mwanzo, misimamo yao kutumia akili. Walipokuwa wanatakiwa walete fikra katika aya hii, hawawezi kabisa kutumia akili zao. Msimamo wa pili kuhusu akili, mawqifu ahli alghuluwi walifrat min alaqli. Alghuluw walifrat kalimatani mutaradifatani istu'milatani fi mujawazatin anil haddi am anil hudud. Ni maneno mawili yana maana mmoja, lakini yametumiwa katika sehemu ya kuchupa mipaka. Mipaka pale ilipo Imewekwa mipaka, Allah ana mipaka yake, akili ni kiumbe kina mipaka yake. Sasa kuna watu wanatumia hata zaidi ya mipaka ya akili kwa kutumia akili zao. Kwa hiyo namba mbili ni misimamo ya wanadamu wale wanaoitumia akili zaidi ya vile ilivyopewa uwezo. Sisi Waislamu akili zetu zimepewa uwezo, zikikutana na nakli, zikikutana na aya, zistop, zisikilize nini? Kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zisikilize maneno ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zisichupe mpaka. Lakini kuna binadamu hawataki kabisa. Kuna kitabu kimeandikwa miaka mingi sana, kinaweza ikafika hata miaka 50 au miaka 60, kinazungumza ya kwamba Qur'ani ni kitabu cha shaitani, ya kwamba Qur'ani ni kitabu cha shaitani. Maarufu ni nani huyo aloandika kitabu hiki? Naam, Saad Rushdi ameandika. Maana yake yeye katumia akili yake, anaikimbia nini? Qur'ani tukufu. Sijui kama tuko hadhiri. Hawa ni katika wenye mawqif ahli alghulu wal ifrat. Sijui kama tuko hadhiri. Huyu ni mwepesi tu, ni wajuzi, lakini wako wengi kama yeye, wako wengi sana wenye kutumia akili zao pale zinapokutana na nasi, akili ina kiwango chake maalum, ikikutana na nasin alquran alaya, akili itawakafu, isikilize pale, itumike kuchambua ile aya kuweza kufahamu Allah anataka nini, sio kwamba ikatae ile aya, itumike akili yake. Wa huwa annahum balighu fi al-i'timadi ala al-aqli, wao wametia chumvi. Balighu maana yake wametia chumvi, wamezidisha mno katika kutegemea akili, wakaongeza mambo yakawa ni mengi, wakazidisha mambo hatta ja'aluhu masdar at-tashri'i wat-tahsini wat-taqbih, mpaka wakajalia kuwa hii akili ni chanzo cha kuweka sheria. Islamic law sosi yake iwe ni nini? Iwe ni akili. Sijui kama tuko hadri eh? Iwe ni nini? Iwe ni akili. Watahsin, akili ndio yenye kujalia kitu kiwe kizuri. Wataqbih, na akili ndio inajalia kitu kiwe kibaya. Sisi Waislamu anna masadir at-tashri' arba. Ya kwanza kitabullah, kitabullah. Ya pili sunnat an-nabii sallallahu alayhi wasallama. Ya tatu ndo zinaanza kuingia ijmaa. Wal ijmaa anna ijmaa sarih was-sukuti. Alafu ndo ikaja akili sasa. Alqiyasu, qiyasi maana yake ambacho ni chanzo cha nne, ni inatumia akili katika kulinganisha. Anna arkan alqiyasi arba'a: aslu, hukmu al-asli, wal far'u wal illa. Al-illa aljami'u baina mas'alati al-asli wa mas'alati al-far'i. Hapo ndo inatumika akili. Imepewa stage ya nne, stage 1, stage 2, 3, 4. Akili katika sisi Waislamu, pamoja na ubora wake huu tunaouona, umepewa nafasi ya nne, isipokuwa inayo nafasi ya kuweza kutazama kile kinachoashiriwa na Qur'an, kile kinachoashiriwa na Sunna, kile kinachoashiriwa na ijmaa. Akili yako uishughulishe. Vikikosekanika katika sehemu tatu, vile vinavyotafutwa kupewa hukumu ndo vita inaachiwa akili itumie sasa kupimisha. Masalatu alfar'i yanapimishwa kwenye masalatu al-asli yenye nasi. Alfar'i masala laysa lahu Nassin la yujadu fi alquran, fi alaya, fi hadithi au fi sunnati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam au fi al-ijma'. Kwa hiyo yanachukuliwa, yanapimishwa kule, yanapewa hukumu ya ile masala yalokuwa yana nasi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yahkumu ahadun baina ithnaini wa huwa ghadban. Hadithi inataja khasira, inazungumza kuhusu makadhi, asije kuhukumu kadhi yoyote hali akiwa ana hasira. Sasa je, akiwa anasinzia? Kwa hiyo inachukuliwa masala ya kusinzia hayana nasi, yanashirikishwa katika masala ya hadithi ya hasira, ghadhabun, kwa ila inayoshirikisha masala mawili haya, ushawishi wa fikra. Kama atakapokuwa na hasira kadhi akahukumu, iko ihtimali ya kuchukuliwa atahukumu kimakosa au anaweza akahukumu kimakosa. Kwa hiyo pia vile vile anaposinzia inapimishwa pale na yenyewe akakatazwa. Akiwa anasinzia kidogo, usingizi mzito, alikesha kwenye kazi, basi kesho yake asihukumu. Pia akiwa na njaa kali, akiwa na kiu kikali, vitabu vingine vikaandika vitabu vya fiqh mpaka hata akiwa na haja ya haki ya ndoa asihukumu akiwa amezidiwa na haki, kutaka kufanya haja ya haki ya ndoa. Pia hata kwenda kujisaidia asihukumu wakati huku anahisi ni mudhayyaq, bali ende wapi? Baiti tahara kwanza, asihukumu. Kwa hiyo haya mengine yameingia ingia vipi katika hadithi hii? Bilqiyas, kutumika akili. Ndio hii akili imepewa nafasi katika Uislamu daraja ya 4. Kwa hiyo hili kundi la pili hili lenyewe limechupa mipaka kwa kutumia akili yao wakati ya chumvi mno. Wa huwa annakum mubalighu fil i'timadi ala al-aqli, wametia chumvi mno katika kuitegemea akili, kuitegemea akili total, hatta ja'aluhu masdar at-tashri' wat-tahsin wat-taqbih, mpaka wakajalia kuwa ni sosi, ni chanzo. Masdarun mashaikhi, kalima masdarun ma'nahu dalilun, وحينما نقول مصادر هذا مفرد جموع مصادر، حينما نقول مصادر التشريع معناه أدلة التشريع، معناه ماذا؟ أدلة التشريع وتحسين وتقبيح. وكتجميع akili ndio inajalia kuwa hiki ni kizuri na hiki ni kibaya. Fakullu mastahsanatuhu uquluhum, kile kilichojaliwa na akili zao ni kizuri, fahuwa alhaq, kwao ni haki. Wa in khalafa kitab Allah ta'ala wa sunnata rasulihi sallallahu alayhi wasallam, japokuwa kitu kile kitakwenda kinyume na Qur'ani tukufu na kikienda kinyume na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wao hawajali, maadaama akili imesema ni kizuri ni kizuri. Wayusabbibu dhalika kathurat albid'u wantashara ad-dalalu wa dhaharat alfitanu wa umitat as-sunanu wa tamazzaka shamla al-umma wa hurrifat an-nusus al-kitabi wa sunnah. Kufanya hivyo ikawa ni sababu ya kukithiri bidaa. Mlango wa bidaa tumesoma nyuma, bidaa zikawa ziko nyingi. Mlango wa bidaa tumesoma, hatari za bidaa tumesoma nyuma. Kwa hiyo hii ikawa ni sababu ya kufanya nini? Bidaa kuwa ni nyingi na kuenea upotovu. Tena imetumika filu walioitumia wenye kitabu wantashara, min intashara, kuzagaa, wantashara dhalalu, kuzagaa kwa uovu, wa dhaharat alfitanu, mitihani mitihani ikadhihiri. Fitanu, alfitanu jamu alfitna, ikadhihiri nini? Alfitanu, ikawa iko wazi. Law kharajna kullana ila umm at-tariqi huna lashahadna kayf alfitan, Kayfa alfitna au kam min alfitan. Laiti kama tutasema tutoke kwenda hapa barabarani, hapa barabara kuu tu hapa, tusimame tu hata dakika 5 hazifiki au dakika 10 hazifiki, fitna tutakazoziona pale tutasema turudi msikitini. Ziko fitna za wanawake, ziko fitna za vyombo, madereva wanavyo parurana hapo, tutashuhudia mambo chungu nzima. Wa dhaharat alfitan, ikakithiri nini? Kudhihiri nini? Mitihani. Wa umitat sunan, mambo ya sunna ndo kabisa yakapigwa panga yakafariki kabisa. Watamazzaka shamla al-umma. Kwa hiyo umma wetu huwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ule ambao alipofika wale muhajiruna walipofika kule Madina, Ansari wanawapokea. Baina Khazraj wa Ausi walikuwa na khusuma, walikuwa na ugomvi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hamwezi mkawa nyinyi ni Ansari wa kutupokea sisi muhajiruna, isipokuwa mpaka nyinyi kwanza muelewane. Ikashuka aya wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwanza nyinyi wenyewe muwe wamoja, mshikamane katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, msije mkatengana, mtaweza kuwa je Ansari mkatupokea sisi muhajirun. Cha kwanza hicho. Kwa hiyo sasa haya makundi makundi tunayaona mengi, kumbe siri yake kubwa yamesababishwa na kutumia akili mno, kuacha kitabu na sunna na al-ijma. Ikawa sasa sote tunategemea nini? Ni akili. Wa hurrimat an-nusus al-kitabi wa sunna, zikawa zinaharamishwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi zile za kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika alkitabu, tunapotaja alkitabu maana yake alquran, alquran, alfurqan, alfurqan, arruhu, arruhu, adh-dhikru, adh-dhikru, majina ya Qur'ani haya. Kwa hiyo wahurrifat nusus alkitabi, zikawa zinabadilishwa, wahurrifati, zikawa zinabadilishwa, zinafanywa taarifi. Hurrifati bimaana ubdilati, zikawa zinabadilishwa nusus alkitabi, nasi za Qur'ani wa sunna pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Nataka siku ya leo Ijumaa iliyopita tulifanya swala moja tu kwa sababu ya wakati. Nataka tupate hapa swala na hapa swala na hapa swala na hapa tupate swala, tupate masala matano. Naam, bismillah, fadhali.